Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kujua nyota yako kwa kutumia herufi ya kwanza ya jina lako, na pia nitakwenda kukuambia namba yako ya bahati, siku yako ya bahati, na pia ni nguo ya rangi gani upendelee kuvaa ambayo tunasema ni rangi yako ya bahati, na pia nyota yako asili yake ni nini, na pia ukiwa na mwenzi au mtu ambaye wa karibu yako wa nyota gani utaweza kupata mafanikio makubwa. Na pia kwa wewe ambaye unapendelea kuvaa pete, pia uvae pete ya rangi gani, itengenezwe siku gani, ifukizwe nini ili uweze kufanikiwa kimaisha na ufike mbali zaidi. Na leo nitakwenda kueleza herufi chache tu, maana nikisema nianze kuelezea herufi zote somo litakuwa refu sana. Kwa leo nakwenda kueleza kwa wewe ambaye una herufi A kwenye jina lako, yani jina lako limeanza na herufi A, jina lako limeanza na herufi M, na wewe ambaye jina lako limeanza na herufi Y. Nimesema kama jina lako linaanza na herufi A, jina lako linaanza na herufi M au jina lako linaanza na herufi Y, basi wewe nyota yako ni nyota ya punda. Na nyota hii namba yake ya bahati ni namba 1. Na pia kama nyota yako ni ya punda, basi ujue rangi yako ya bahati au rangi nzuri kwako ni rangi nyekundu. Pendelea sana kuvaa rangi nyekundu, hiyo ni rangi yako ya bahati. Na pia nyota hii asili yake ni moto. Kwa hiyo wewe mwenye nyota ya punda, siku yako nzuri au siku yako ya bahati ni siku ya Jumanne. Yaani pendelea kufanya vitu kama unataka kufungua biashara, unataka kufanya kitu ambacho ni kizuri, pendelea kufanya kitu hicho siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku ambayo ni nzuri kwako, mambo yako yatafanikiwa. Na siku yako mbaya ambayo usipendelee kufanya vitu kwenye hiyo siku ni siku ya Alhamis kuanzia saa 8 mchana. Usipende kuanzisha vitu vyako kama ni biashara, jambo lako lolote zuri unataka kulifanya, tafadhali usilifanye siku ya Alhamis kuanzia saa 8 mchana. Hiyo ni siku mbaya kwako, kwa wewe mwenye nyota ya punda. Na pia kama unataka upate mpenzi au mwenza ambaye unahisi mtakuwa vizuri au partner kwenye biashara ambaye nyota zenu zinaendana, basi ni vizuri ukatafuta mtu ambaye ana nyota ya mizani au nyota yoyote yenye asili ya upepo. Na pia kama unapendelea kuvaa pete, yani ni mtu ambaye unapendelea kuvaa pete kwa ajili ya kusupport nyota yako, kufanya nyota yako ifanye kazi vizuri, uweze kufikia mafanikio makubwa, basi utatakiwa uvae pete ya rubi nyekundu. Na pete hiyo itatakiwa itengenezwe siku ya Jumanne. Na pia itatakiwa ifukizwe udi na uvumba. Huyo ni wewe mwenye nyota ya punda ambaye nimesema kama jina lako linaanziwa na herufi A, herufi M au herufi Y. Au kwa mtu yeyote ambaye unajua kwamba wewe una nyota ya punda, basi hizo nilizoelezea hapo zinakuhusu kabisa. Ukifuatilia nilivyosema, ukafanya kama nilivyokuelekeza, ukatafuta hivyo vitu, ukavaa pete yenye rangi hiyo, ukafanya kama nilivyokuelekeza, hakika utaona mafanikio makubwa kwa wewe mwenye nyota ya punda. Hapo nimeelezea kwa ufupi tu kwa wewe mwenye nyota hiyo, ila kwa wewe ambaye unahitaji kujua zaidi, nikueleze vizuri sasa kwa utaratibu uweze kujua ufanye nini ili kusupport nyota yako, utanitafuta kwenye namba zangu hizo hapo. Na kwa wewe ambaye pia unahitaji kujua nyota yako ni nyota gani, ufanye kitu gani na gani, uvae nguo gani, ujue namba yako ya bahati, rangi yako nzuri, pia utanitafuta kwenye namba hizo hizo. Ila napenda